Mtazamaji wangu, wacha na tupate kuelewa hili neno kwa njia ilivyo kamilifu na andalifu zaidi. Umeona jinsi ufalme unavyoingia. Wewe ndiye unayeutaka ufalme ule, lakini umwendei Bwana kumwambia unataka utawala wa ufalme wa aina gani. Huambii Bwana akuchagulie utawala wa ufalme utakao kuelekeza katika njia zilizo andalifu na njia zilizo zake Mungu. Sasa si vibaya, na usione chuki na usilie itakapo kuinukia ikikupa nidhamu, itakudhiminisha ili upate nidhamu. Ndio maana Daudi akalijua utawala wote unatoka kwake Mungu na unatoka kwa utawala ambapo mafuta ni yake Mungu. Hebu patana nami pale mstari wake wa 10, mwanzo hapo Samueli wa kwanza mstari wake wa 10. Ndiye ibara imesema, ikawa siku ya pili yake roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli. Umesikia, roho haikutoka kwa shetani. Ikawa siku ya pili yake roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Roho mbaya ndiye iliyotoka kwa Mungu ikamjilia Sauli. Sauli akaona ufalme wake unainukiwa na Daudi, anakoseshwa heshima, anakoseshwa amani, anakoseshwa utulivu na Daudi, kwa sababu Daudi ameheshimika sana. Daudi amepata kibali zaidi, kwa hivyo akalikosa amani. Si hata ya kwamba Daudi alikuwa amemuinukia, bali kibali kilichoko patikana kwake Daudi kikamtia hofu, kikamtia shaka. Akaona huyu hata mapinduzi ya serikali ya utawala wake si ngumu. Roho mbaya ikamjia sasa, ikamsemeshea kwa lugha ya kuona kupinduliwa, kwa lugha ya kumwonyesha hakika haheshimiwi, bali anayeheshimika ni Daudi. Akaamua kumuua. Na ndio maana ukienda sana mstari wake wa 25, kwa sababu ya masaa nataka turukaruke, ndiposa tupate kushika hili neno, na ni neno twalielewa, ni neno twalijua. Pale mstari wa 25 inasema hivi, naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahari yoyote, ila anataka ngufi 100 za Wafilisti ili ajilipize kisasi adui za mfalme. Basi Sauli alidhani kumwangamiza Daudi kwa mkono wa Wafilisti. Hebu imagine, baada ya kumjaribu kumuua, baada ya kujaribu kuua Daudi na hakuweza, akatoa jambo lingine kali sana. Akaambia Wafilisti, ambieni Sauli. Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahali yoyote, hataki kupewa shamba, hataki kupewa fedha, hataki kitu kingine chochote kile, ila anataka ngufi 100 za Wafilisti. Daudi ndiye mwenye kutumana. Akasema mfalme asiyo, ni nini? Ni ubaya gani imekutenda? Ama ni nini unachokitaka kwangu? Akasema hataki kitu chochote kile, hataki mahali yoyote ile, bali anataka Daudi achukue hatua, aende atayarishe Wafilisti na aletee nguvi 100 za Wafilisti, awashike akiwatayarisha, ili awaletee nguvi ya ngozi ya kutahiri kule kwao 100, ili ajilipize kizazi adui za mfalme. Kwa hivyo mfalme Sauli anataka Daudi aanguke mikononi mwa Wafilisti kwa njia lingine, na ni mtu kisirani. Hebu imagine, hataki aletewe mbuzi atakayehesabu na iende kulishwa katika zizi lake. Anataka ngumvi za Wafilisti ambapo zimetayarishwa, na sio ile atakao kula chakula naye, sio ile ambaye atakaosherekea katika sherehe. Ni ugomvi tu ili amwangushe Daudi kwa nidhamu ya kuangukia Wafilisti. Basi Sauli alidhani kumwangamiza Daudi kwa mkono wa Wafilisti. Lakini ukiendelea zaidi, watumishi wake walipomwambia Daudi maneno hayo, ilimpendeza Daudi sana kuwa mkwe mfalme, na siku zilikuwa hasijaisha bado. Daudi alienda akamletea. Baada ya kumletea 100, basi Daudi akainuka akaenda yeye na watu wake, akaua katika Wafilisti watu 200. Na Daudi akazileta govi zao akampa mfalme hesabu kamili, ili awe mkwewe mfalme. Naye Sauli akamuoza Mikali binti yake. Alikuwa ametoa zawadi, akasema ule atakapooa binti yake ni ule atakayemletea govi 100, na Daudi ndiye ili amwangushe, kwa sababu alikuwa amejua Mikali orende wamependana na Daudi. Naye Daudi alipoenda baada ya kumletea 100, alimletea 200, gomvi 200 baada ya 100. Sasa ikawa si jambo lingine, bali hana lingine la kulisema, bali ni kumupa Mikali bintiye. Bwana atukuzwe. Handui anachokipenda Mungu akiwa pande yako, Mungu atararisha adui zote na atakomesha adui zote kwa vyovyote vile na kwa hali ya juu zaidi kuliko ile ambapo wangelitaka, kwa sababu Mungu atakuinua kiwango zaidi ya vile adui wangelitaka. Ndio sasa Daudi akamletea ngome za Wafilisti 200 badala ya 100 ili amgonge 10-0 ikiwa ametoka bila. Ukiingia hapo 19 mstari wake wa kwanza inasema hivi: kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathani tena na watumishi wake wote kwamba wamuue Daudi. Hajatosheka. Aliposema pale bintiye ameoleka na Daudi, baada ya kutenda kitendo ambacho kimemfaa na ambapo amemshinda mfalme Sauli, akapanga na mtoto wake bwanaye Yonathani, wakaamua jinsi watakavyomuua Daudi. Lakini Yonathani mwanaye wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua. Basi nakusihi ujiangalie sana, asubuhi ukae mahali pasiri na kujificha. Mtoto wa ule Sauli wanayepanga naye alikuwa anapendezwa sana na Daudi, akamwendea Daudi kisirisiri, akamwambia, mwana rafiki yangu Daudi, baba anakuwazia mbaya, baba anakufanyia mikakati mingine ofu ya kukuua. Hakika jifiche, jiangalie sana, asubuhi ukae mahala pasiri na kujificha, ili na mimi nitatoka nje na kusimama kando ya baba yangu huko shambani ulipo wewe, nami nitazungumza na baba habari zako, nami nikiona neno lolote nitakwambia. Amefanya mpaka mikakati atakachokifanya. Atamzungumzia babake hiyo asubuhi, wamepanga kumuua, wakiongea lolote lile wanaongea, naye atakuwa akimpasa habari jinsi atakavyoendelea kujificha. Na nikimalizia kwa sababu ya masaa na muda, nataka tupate hili hadithi tu. Mstari wa 11 asema, kisha Sauli akatuma wajumbe mpaka nyumbani kwa Daudi ili wamfizie na kumuua. Asubuhi naye Mikali mkewe Daudi akamwambia akisema, wewe usipojiponya nafsi yako usiku huu, kesho utawawa. Angalia, ule mkewe binti yake Sauli Mikali alipoolewa kwa dare ratio ya gumvi 200 ya Wafilisti, akamwambia sasa ni wajibu wako wewe, usipojihadhari, usipojificha, wewe asubuhi usipojiponya nafsi yako usiku huu, kesho utawawa. Basi Mikali akamteremsha Daudi dirishani, naye akaenda akakimbia na kuokoka. Hebu imagine, hata huyu binti amekuwa msaada. Adui wa Sauli ni watoto wake wenyewe wanapowaponya adui yake, ambaye Daudi amekuwa adui yake, lakini watoto wake wamekuwa rafiki ya Daudi. Adui anayekujifichia, anayekutafuta, walio wake wanafanyika marafiki wako. Hivyo ndivyo Mungu hufanya mikakati yake. Hivyo ndivyo Mungu hupanga maisha yetu. Tumezingirwa na adui wengi, tumezingirwa na ufukara. Ufukara wakati inapokuja, ikiwa adui, Mungu anaibadilisha ufukara ule, anatupa kitu ya kufukuza ufukara, naye inakuwa ndiyo season yetu ya kupata, ndiyo majira yetu ya kupokea. Katika hali lile ndio nataka kukuelekeza upate kujua kuwa na roho safi kama ya Daudi. Mungu hutazama roho. Linda moyo wako, kwa sababu Mungu hatazamii juu, anatazama roho. Roho ya Daudi ilikamilika, naye ikakubalika na Mungu. Mungu akafanya mikakati yake ya kuponya hiyo roho, ya kuokoa hiyo roho, na ndiyo maana anaendelea kumuokoa na hatari zote. Nawe ukiwa na roho safi, Mungu atajidhihirisha, Mungu atajithibitisha katika kukukomboa na maovu yote. Wapendwa, hii ni somo tunaweza kaliendea nalo kwa muda mrefu sana, na ni refu sana, na iko na mambo mengi tunaweza kalisema, lakini kwa sababu ya masaa, wacha tulitapatisha hapo siku hii ya leo, tuendelee nalo siku ijao, kwa sababu wakati tunaye wakati kama huu, siku ingine kama hii, masaa kama haya, na tutaendelea nalo ili tutabatishe kwa njia ifaao na tupate ile roho Mungu anayetafuta na anayehudumia, anayetumikisha, anayekomboa, anayeiokoa, kwa sababu ndivyo ilivyo. Nikikuacha, wacha nikuache kwa amani na mimi tuliokuwa nawe. Si mwingine nimekwambia ni yule aliye mdogo kuliko watumishi wote na ambaye hastahili, lakini kwa kibali chake Mungu Amekuletea ujumbe John Muraguri na program hii ya kipindi chetu ya Roho, Uzima wa Kiroho na Nidhamu, ikiwa inakujia one on one live kutoka hapa kwa Faraja TV, chemichemi ya furaha. Wacha na tuombe. Baba umwema na mwaminifu, mwana mtakatifu, twakushukuru na twakuhimidi. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Ni wewe umetusemea na tumeona jinsi mtumishi wako Daudi alipokuwa na roho safi, alivyopendeza machoni pako, alivyopendeza katika rame za kukutumikia, nawe ukawa unamlinda na adui zake Sauli, na hata utatumia walio wake wa karibu, walio wa karibu sana na adui, ili kumkomboa na kumwokoa mtumishi wako, kwa sababu ya kuwa na roho safi iliyo na uwazi, ambaye hata yeye alihuzunika, alihuzunika zaidi na hata kuomboleza kwa sababu ya mtumishi wako ambaye alikuwa tayari kumuua, akaona hastahili kufa, yeye ameuawa kwa bahati mbaya na inambidi asikie uchungu huo. Wewe Bwana wastahili, tupe roho kama ya mtumishi wako Daudi, tukabidhi roho ipendezao, roho inayopendeza inayokubalika na wewe, katika jina na damu ya Yesu Kristo. Twajiachilia kwako, ututumikishe, utueremishe, utuelekeze kadri na mapenzi yako, na ni katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuomba na kuamini. Nazo tuseme amen. Na nyote mbarikiwe, wiki yenye nafaka na baraka. Baraka za Baba Ibrahimu, Isaka na Yakobo ziandamane nanyi nyote siku zote, na Faraja TV, chemichemi ya furaha, pia na watumishi na producer wangu Bwana Paul, mbarikiwe sana. God bless you. God see you through.